Maoni yako ni yapi kuhusiana na reshuffle hii?
Kuanzia pale ambapo hii handshake ilifanyika, kwamba hili swala la handshake halikuwa la kuingiza wana ODM ndani ya serikali. Mimi kwa maoni yangu ni kwamba utendakazi ndio ulikuwa mbele katika makadirio ya rais kufanya mabadiliko haya. Utajua kwamba hasa kwa sekta ya kilimo, huyu aliyekuwa waziri pale Mheshimiwa Kiunjuri amekuwa na changamoto nyingi sana. Ilikuwa utendakazi wake ulikuwa uko chini sana.
Turudi kwenye BBI, manake pia rais alizungumzia hapo jana, akajitetea akasema hii BBI ni ya kuunganisha Wakenya.
Naam.
Tuliona mkutano wa Kisii, sasa hivi kuna mrengo ambao umepanga mkutano wa Western. Wengi wanaona kama hii mikutano ni ajenda ya ODM.
Tuna uwezo wa kuandaa mikutano yetu sisi wenyewe. Iwapo tungependa kuandaa mkutano, tunaufanya bila kujificha nyuma ya lengo lingine lolote. Namba 2, huu mkutano ambao umeandaliwa Kakamega unafuata ule ambao umeandaliwa Kisii.
Nani mwandalizi?
Wakati mwandalizi wa hii mikutano ni jopo lenyewe la BBI.
Kwa mfano wa Kisii, yes.
Kule Kisii kulikuwa na maandalizi ambayo yalifanywa na lile jopo kazi. Hawa governors wakaambiwa wa mobilize watu. Unajua hata wanatukemea wanasema ati oh, mnatumia pesa za umma. Mimi nakuuliza, nilimuuliza gavana wangu Nyong'o. Gavana wewe hata kabla uwe gavana ama hata kabla uchaguliwe katika ofisi yote, kweli itakushinda? Hata mimi itanishinda mimi atea, hata baada ya kuanguka kura kulipa basi tatu kutoka Kisumu kwenda Kisii, kama kiongozi ambaye ningependa nao watu wangu na wao wawe baadhi ya wale ambao wanatoa maoni katika vikao hivi. Sisi kama ODM tuliposoma hii ripoti tuliona mengi ambayo sisi tumeyashikilia kama chama yakiwemo katika hiyo ripoti. Chama cha ODM ndicho ambacho kimekuwa kikitoa msukumo kwamba mgao wa fedha ambao unaenda katika kaunti uongezwe, na kuna mapendekezo mengine. Kwa mfano, chama cha ODM kimekuwa kikisema kwamba ili kutatua hili swala la migogoro kila wakati kuna uchaguzi, turudi katika ule mfumo wa IPPG ya kuchagua makamishna wa tume ya uchaguzi kutoka kwenye vyama, kwamba vyama ndio watoe. Itakuwa ni bora kama sisi chama cha ODM tulivyopendekeza kwamba turudi katika mfumo huo. Iko ndani ya BBI report. Kwa hivyo tunafurahi.
Lakini Katibu Sifuna, nakuuliza tu, wengi ambao mnaonekana kupigia debe mikutano hii inaonekana ni wana ODM. So watu wanasema hii ni ajenda tu ya ODM, kwamba kuna nia fiche, kwamba baada ya hapo pengine ni nia nyingine ya kuunda tena muungano mwingine.
Ilikuwa ni sadfa tu, yani coincidence kwamba wakati ambapo mkutano wa kwanza umeandaliwa katika jimbo la Nyanza na kule chama ni ODM, kwamba magavana wote ni wa ODM.
Aha.
It is a coincidence that we are proud of. We will not apologize. Wakinzani wote wa chama cha ODM katika mkutano wa Kisii walikuwepo. Chama cha ODM hakina hata mbunge mmoja katika kaunti ya Kisii, lakini wote walikuwepo isipokuwa mmoja wa South Mugirango ambaye yeye alisema atakufa na naibu wa rais.
Mwananchi anahusishwa vipi kando na wale watasafirishwa na mabasi na kadhalika?
Hii mikutano ya BBI ina ajenda kuu zaidi kwa sababu inazungumzia masuala ambayo yanatukumba sisi kama Wakenya. Tunataka kama jimbo tuweke ile tunaita priority areas. Zile priority areas na mambo ambayo watu wa region ya Nyanza walitoa, haswa ukiwemo kuzingatia kwanza umoja wa jimbo hili, yalisomwa katika stadium.
Inawezekana tutamuona rais kwenye mikutano hii, maanake tumemwona, umesema BBI ilitokana handshake na BBI inafaa kuunganisha Wakenya zaidi.
Mimi Rais Uhuru Kenyatta mara yangu ya kwanza kumshika mkono hivi ilikuwa ni juzi wakati wa sherehe za Jamhuri mwaka uliopita Disemba 12. Si mtu ambaye hata sina namba yake ya simu, sijui ratiba yake.
Okay. Yes.
Mimi niko katika chama cha ODM.
Ya baba unayo.
Ukiniuliza ya baba ninayo.
Atakosaje kwa mfano?
Ya baba ninayo.
Ya baba hawezi kosa.
Kama rais ninayo, kama rais atachagua aje.
Ratiba ya baba unayo.
Na mikutano itaenda kote nchini.
Mikutano itaenda kote nchini, nina ratiba hapa.
Kwa hivyo wakazi wa maeneo tofauti tofauti wakae tu watulie.
Tuko Kakamega tarehe 18, tarehe 25 tuko Mombasa, tukiondoka Mombasa tutaenda Embu.
Okay.
Naam.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya JamboKenya.